Was geht ab? Kuna vile German system saizi imeanza kuwa inakuja tu mosmos. Mosmos tu. Very soon tutakuwa naambiwa kama hujasoma hakuna kazi. So in Germany kuna like three categories. Kuna rich, kuna middle class na kuna poor. Hii poor ya Germany ni ile bougie. You are poor but you are not poor. You are just poor. You can pay your bills same way as the rich person, same way as the middle class. You can buy a good car, same way as the middle class, same way as the rich person. So in Germany kuna category tatu: rich, middle class na poor. Poor ya huku Germany ni rich ya Kenya. Now the difference comes when you start paying bills. Unapata nyumba iko very expensive, food iko very expensive, you get money. So kama hauna any, how do you call it, hauna any career in Germany, like you must work hard here in Germany. You work hard, you can work hard, but you are still poor. So you must work smart. The first thing you do in Germany, lugha. Lugha, it will take you anywhere you want in Germany. Lugha peke yake. Lugha will take you a place mpaka Wajerumani wenyewe hawawezi fika. Yaani unaingia hapo kwa table unawachanganya, unawambia, "Hey, mimi point yangu manze nataka kuona hivi company imeenda hivi na hivi. Nataka in the next 5 years hii kitu imeenda hivi. So to cut costs, tutakuwa tuna cut cost hivi na hivi na hivi, unacheki. Inakuwa poa because unaongea lugha yao, unawa challenge. But unapata most people wenye wametoka Africa ni kama tuko somehow illiterate. Wewe uliokota kule Mombasa, Ukiwa beach boy, umefika Germany, unapata pesa kidogo, unafurahi. As long as uko na pesa ya kuvuta bangi, ununue sigara, yeah, makali yako mbili tatu, you are good. You don't like set the ile tempo ile unajua after 5 years nitakuwa hivi. Unapata mtu ako Germany 10 years hajafanya anything, but they are working, they are earning money. Una earn money but the money is little because you did not go to school. Unapata wengine wamefika huku wajanja, wanafika anasoma lugha for one year mpaka B1 anamaliza, anaanza house building 3 years anamaliza, anaingia job. Niliwaambia kwanza huku kukuwa bullied as long as uko students, as long as you are a student in Germany, being bullied is a must. Lazima ukuwe bullied ndio ukuwe very strong. Ukishakuwa bullied unakuwa very strong. Usipokuwa bullied utalalia masikio. So unapatanga ukiwa student unakuwa bullied, but after a while msha graduate in Germany, wazungu wanajua kubully, hawatakuita "Hey mamigo", hiyo utaitwa hiyo, but utakuwa bullied mpaka ujue. Na si wewe peke yako, they even bully the foreigners, but ni wazungu. German kwanza upate msichana anaitwa Sabine. Ai, in German upate mama anaitwa Sabine, either kwa mwalimu, co-worker, boss yako, Sabine, hiyo jina ni mbaya sana. They are very, hao wanabullying kila mtu, like watakupenda, they will make your life hell here in Germany. Sabine, Sabine. I had a teacher called Sabine. Hey, sitaki kuongea story yake. Anakuambia hujapasi hii expression, hujapasi. And then my first job I had a boss called Sabine. Because umetoka Kenya, hauna any papers. Atakutoa kwa nini place unafanya kazi, akwambie ingia kwa ofisi yangu upanguze panguze hapo, nashangaa. Eh? Mimi nipanguze ofisi yako? Na sijaandikiwa hiyo. Ni ofisi yako unaishi na watu wengine. Na hapa tu karibu watu karibu 300. Hiyo job ya kwanza tulikuwa karibu watu 440. Half ni watu weusi from Gambia, Nigeria, Sudan, Djibouti, Eritrea, tulikuwa wengi. Alafu I was the only Kenyan. Hiyo job no one knew my name. Naambianga shosho nini? Ni CCTV. Unaona ule shosho pale kwa dirisha? Ah, ameenda. Anachungulia kwa dirisha. In German shosho ni CCTV. Hiyo job I was the only Kenyan. So they didn't know my name. Walikuwa wananiita Kenyan man. Nikiingia tu hivi asubuhi wamefurahi, wanajua Kenyan man ameingia. No one knew my name. Even my Facebook name, Instagram name, hakuna mwenye alikuwa anashughulika. They knew I'm a Kenyan man. Hivyo tu. Niingie late wanaanza kuulizana, "Who is the Kenyan man?" Juu wao walikuwa into groups like kuna Gambians, kuna Nigerians. So wanajuana, it's like they are one. Shosho anachungulia sana. Shangaa nafanya nini kwa gari. So in Germany they need skilled workers.
Na sijui mbona watu wamesoma sana huko Kenya wapatangi chance ya kuja Ulaya. Watu kujanga Ulaya ni watu wamechanganyikiwa na maisha. Mtu ni yani hana focus na life ndo anapata chance ya kuja Ulaya. Unapatanga mtu amesoma vizuri kule Kenya, ako na IT degree yake, masters, PhD, eh? Yaani akuja tu Germany hivi kidogo. Huyu mtu aseme tu lugha tu kiasi hivi, ajue tu lugha ndio hii amepass. Huyu mtu atakuwa very great in Germany. But ukiangalia mademu wenye wamechanganyikiwa na life, like 90% wamechanganyikiwa, 10% ni wazuri. They know what iliwaleta Germany. Wana work hard everything, mtu anajituma kwa job, ndio ile pale kutoka job kwa nyumba, kutoka kwa nyumba kwa gym. Yaani ndivyo ametulia na maisha yake tu, asumbui mtu yoyote, achokozi mtu. Kazi tu ni kama maridadi, kumetameta, Kukunywa maji mingi na kumind her own business. Wanaume wengine wanakaa huko Germany wanasoma, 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 anakula kitabu. Unasikia tu mtu anamaliza hii anaanza hii, anamaliza hii anaanza hii. I have a friend in Frankfurt. Amesoma PhD, amemaliza PhD, amefanya masters tena, amefanya nini tena, yani ni masomo ndio anafanya because in Germany ukisoma, the more unasoma, the more una earn. So yeye alijua tu masomo, ako na degree kazuka juu mbili nini hapo. Shanga, buda nini masomo ya Germany sana ni kusoma tu. Juu yeye amejituma. Huwezi mpata anakimbizana na life ya mtu mwingine, sijui huyu amefanya nini, huyu amefanya nini. Yaani mtu yuko tu ametulia, anafanya kazi yake, anajibamba once in a while. Even though life inafaa kuwa, but most Kenyans in Germany, sijui kama tuliokotwa Migingo ama tuliokotwa wapi? Focus in life hakuna. Mdomo ni hapa na pale, tunasengenya huyu, unatoka hapo unarudi huku, huyu sijui anafanya nini, unaingia life ya mtu mwingine mwenye hata hujui, oh, msiongee na huyo, huyu ni mbaya nini. Hata mimi nikianza YouTube yangu, nilikuwa naingililiwa na watu. Unaingia, unaenda park, Wakenya wamejaa huko, wanakuongea vibaya like ndio ule mwenye ana vlogging ule, ule, ule. Unaenda pale unasikia wewe, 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 wewe. Hiyo mambo achana nayo kabisa. Mimi niko hapa najibamba, I'm still here, I'm still vlogging, I'm still giving people content. Nyinyi mko huko, mtu na life yake. Mimi life yako sitaki, wewe usiingilie life yangu. But in case you have an emergency, mimi niite, nitakuja kukusaidia. If you are Kenyan, you are in Germany, you have an emergency, niite, I'll come help you. But hiyo kusengenya watu huku na huku, I mean toa hapo. I mean nitoka, my friend. Sisi tuko focus na life. So in Germany wanataka skilled people. As long as you have skilled, you are skilled, uko na mostly ni hizi ma IT, IT, software engineering, hizo. Kwanza Indians wanakuja Germany na hizo. I don't know Kenya tunafanyanga course gani huko Kenya zenye watu hawatutambui sana. Indians wamejaa huko wamesoma. Mtu sikia mtu ni software engineering, eh? Anapata pesa mzuri. Mpaka unakasirika, unashangaa huyu Muhindi hata hajui Deutsch vizuri, but alijituma, ile amejituma akajua hii ni make it or make it. Lazima ni make it in Germany. Wahindi wako tu, kazi ni kula kuberi yake, atoke job aende apike akule guberi yake tu na kwa mdomo akikula akienjoy, akiwatch movie zao nini na nini. Wanaishingi life mzuri huku Germany, but sisi tulirogwa wapi? So in Germany kama uko skilled, kuja Germany, you can learn language and then you come here, apply for jobs, apply for apprenticeship, apply for BFD, apply for FSJ. Lakini FSJ nayo manzejo, voluntary work, hiyo si kazi. But ni kazi. If you want to live in Germany, just come. But if you are skilled, come to Germany, utapata kazi. So kama uko skilled, you'll be earning money, but small money, ile minimum wage. Kama 13 euro, 13 euro. But kama umesoma inafika mpaka 18 euro, 19 euro, 20 euro, 60 euro, 30 euro, 40 euro hivyo. But kama hujasoma tu ni hiyo tu 13 euro iko tu hapo, haisongi na iende nyuma, iko tu hapo 13 euro ama 12 euro. Because from last year ilikuwanga 10 euro. Last year October minimum wage ilikuwa 10 euro, kama hujasoma ni 10 euro. Last year wakapandisha ikakuwa 12 euro. Sasa ni 13 euro plus. So make sure mmesoma soma kiasi and then mtapata pesa mzuri Germany. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye.